أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Mashekhe zangu kwenye meza kuu, hususan shekhe wetu na rafiki yetu Shekhe Mbukuzi, maimamu wenzangu mliojitokeza kwa wingi, mashekhe wenzangu, walimu wenzangu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mazungumzo yangu unwani yake ni hii iliyoandikwa hapa juu: Amnul Quds huwa amnul alam, amani ya Quds, utulivu wa Palestine, utulivu wa Mashariki ya Kati ndiyo utulivu wa dunia. Lakini kabla ya hilo, wakati nikitasafah, nikipekua pekua kuhusiana na Masjidul Aqsa, kuhusiana na msikiti huu mtakatifu wa Waislamu ulioko katika ardhi ya Palestine, nimejaribu kupiga macho kwenye vitabu viwili maarufu. Kwanza Sahihu al-Bukhari, lakini pili Sahihu Muslim, na kidogo At-Targhib wa Tarhib. Vitabu hivyo nimejaribu kukusanya fadhila 10 za haraka haraka za Masjidul Aqsa. Fadhila ya kwanza, msikiti huu ambao tumekusanyika kuukumbuka na ambao umetelekezwa na ambao Waislamu hawana habari nao. Fadhila ya kwanza, Masjidun Mubarak au masjidun fi ardhin mubaraka, ni msikiti ulio katika ardhi iliyobarikiwa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla. Barakna hawla, kutakasika na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ambayo barakna haula, tumevibariki vilivyo kando kando yake. Kwa hivyo tunapokumbuka msikiti wa Waislamu ulio katika mji wa Jerusalem, ulio katika nchi ya Palestine, msikiti huu ni msikiti ulioko mahala palipobarikiwa kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu chetu cha Waislamu. Fadhila ya pili, sitaki nipanue kwa upana, ni hadithi aliyoisoma shekhe wetu hapa Shekhe Mbukuzi, iliyopo katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya 1189, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaposema ya kwamba la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, haufungwi msafara isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Kuna misikiti mitatu hiyo unaweza kuwekania kwamba mimi naondoka na safiri na kwenda special kufanya i'tikafu kwenye misikiti hiyo, naondoka special na kwenda kufanya ziara kwenye misikiti hiyo. Moja katika misikiti hiyo ni msikiti uliopo katika mji wa Jerusalem unaojulikana kama Al-Masjidul Aqsa. Fadhila nyingine iliyopo katika Sahihu Muslim hadithi ya 52 ni hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi. Sahaba huyu Abu Dharr anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, ma huwa awwalu masjidin wudi'a ala wajhi al-ard, ni msikiti hupi wa kwanza uliowekwa hapa duniani? Bwana Mtume akamwambia Abu Dharr al-Ghifari, msikiti wa kwanza wa hapa duniani ni Al-Kaaba. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa hapa duniani, iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni ile iliyokuwa katika bonde takatifu la Bakka. Na katika riwayati virozo na maajabu, riwaya zinaeleza ya kwamba nyumba ile kabla ya kushushwa Adam ilikuwa bado ipo duniani, na malaika ndiyo walikuwa wakifanya ibada tunayoifanya leo hii. Adam alayhi wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika baadhi ya riwaya zinatuishiria ya kwamba Adam alayhi salam kushuka kwake mahala palipokuwa panampa maelekezo ashuke wapi, lilikuwa ni nur ya Hajarul Aswad iliyokuwa inazagaa kutoka ardhini mpaka peponi alipokuwepo. Abu Dharr anamuuliza Mtume, thumma maha, baada ya Masjidul Haram, baada ya Kaaba ni msikiti gani? Mtume akasema Masjidul Aqsa. Alafu akamuuliza kati ya misikiti hiyo miwili kuna miaka mingapi? Mtume akasema 40 sanatan, ni miaka 40. Ndugu zangu maimamu, tunapozungumzia Masjidul Aqsa tunazungumzia msikiti wenu, tunazungumzia kibla chenu, tunazungumzia mahala petu. Fadhila ya nne ni hii ambayo nimeisema ya kwamba ndiyo kibla cha Waislamu cha kwanza, qiblatul muslimina alula. Na wale ambao Mungu amewapa taufiki ya kuweza kufika Quba, Masjidi Quba, pale pana msikiti unaoitwa Masjidul Qiblatain. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki sisi sote maimamu, mwaka huu na miaka ijayo twende tukaitembelee nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Sasa ukifika pale, ukipata wataalam wanakuelekeza, wanakwambia unaona pale alama ile pale ndiyo kuelekea Masjidul Aqsa iliyoko Jerusalem, ni pale. Baadaye Mtume akabadilishwa, mihrabu yake ilikuwa hapa. Kwa hivyo Waislamu kabla ya kuelekezwa Al-Kaaba walikuwa wanaposwali wanaelekea Jerusalem, walikuwa wanaposoma dua wanaelekea Jerusalem, walikuwa wakiwa na mambo yao yote ya kheri wanaelekea Masjidul Aqsa, walikuwa hawaelekei mahali pengine popote, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akageuzwa akaelekezwa Masjidul Haram. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Allahu akbar. Saleni Mtume Muhammad. Kibla cha Waislamu cha kwanza ni kibla chetu. Kwa hiyo Masjidul Aqsa ni ya kwenu Waislamu. Fadhila ya tano, Allahu akbar, huwa ardul mahshar wal manshar. Swaleni Mtume Muhammad. Baadhi ya hadithi zinatuishiria ya kwamba ardhi watakayofufuliwa watu, yauma tubaddalu al-ard ghaira al-ard was-samawat. Kwa hiyo ni ardhi hii hii itabadilishwa, ardhi watakayokusanywa watu, riwaya zinasema ni ardhi iliyoko katika Masjidul Aqsa. Fadhila nyingine, Mi'rajur Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mi'rajul Mustafa, msafara ambao sayansi na teknolojia bado haijafikia. Wachina na uwerevu wao, Wamarekani na ujanja wao na vyuo vyao vya utaalamu NASA na vinginevyo, bado hawajafikia msafara wa haraka kalamhim bilbasar au huwa aqrab, kama msafara wa Mtume Muhammad uliotoka Makka kwa masaa machache ukafika Masjidul Aqsa Jerusalem, ukatoka pale moja kwa moja ila samai sabia, ila samai sabia, mpaka mbingu ya saba. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Kama mnataka kwenda sayari za juu huko, mbingu ya saba, mbingu ya sita, mnaweza kwenda, lakini la tanfudhuna illa bisultan. Msafara huo wa Mtume Muhammad wa kwenda katika sayari za juu na mbingu za juu ulitokea wapi? Ulitokea Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Mwenyewe Sayyiduna Muhammad akamfunga buraki wake, sio akamfunga yeye, la, kana fi khidmatihi Jibrail, wama adraka man huwa Jibrail, muta'in thumma amin. Jibrail ndiye aliyekuwa mtumishi wa msafara wa Mtume Muhammad, na alipofika Masjidul Aqsa tunayoikumbuka leo na kuizungumza leo, Jibrili akamchukua mnyama wa Bwana Mtume aliyemsafirishia akamfunga mahala hapo, na kiguzo hicho ndugu zangu, na mahala hapo pamehafidhiwa. La kuuliza tu, je, pako mikononi mwa Waislamu? Hapo nawaachia Wazaramu wafanye kazi yao. Akafungwa buraki. Bwana Mtume hakuishilia na kufungwa buraki tu, Jibrail alayhi salamu akaadhini, akakimu, Mungu akawakusanya mitume wote. Wapi? Masjidul Aqsa. Alipowakusanya mitume wamesimama, Bwana Mtume amekimu, Jibraili amekimu swala. Nani atangulie kuwaswalisha wanaume? Hapa pana kidume kinaitwa Ibrahim, Abul Adyani Samawiya. Hapa kuna kidume kinaitwa Nuh, Abul Bashar Athani, baba ya watu wa pili. Hapa pana kidume chingine ni Adam alayhi afdalu salati wassalam, Abul Bashar yuko hapa. Hapa pana Musa Kalimillah, pana Isa Ruhullah. Nani wa kutangulia? Hakuna aliyetajarra, alitangulia Mtume Muhammad, akawaswalisha mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, akiwemo baba yake Adamu alikuwa nyuma.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar. Fadhila kubwa, fadhila nzito, si ya kawaida. Lakini huwa nakaa najiuliza, kilichowafanya Wanyamwezi wakasahau msikiti wao ni nini? Haya, hiyo ni fadhila ya msikiti huo. Riwayati na hadithi zinatuambia kuswali swala moja Masjidul Aqsa thawabu zake ni 250 kwa zaidi ya swala ya mahali pengine pa kawaida. Suleiman alayhi salam, katika baadhi ya riwaya, baada ya kuujenga msikiti alimuomba baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aliyomuomba alimwambia, ya Rabbi, nakuomba yoyote ambaye atapata taufik ya kuswali kwenye msikiti huu, Mungu nakuomba asamehewe madhambi yake. Allahu akbar. Kwa hiyo katika misikiti ambayo ukiswali unasamehewa madhambi na Masjidul Aqsa. Mwisho, Musa ni mtume wa Mungu, ni katika mitume wakubwa. Kwenye Sahihu al-Bukhari tunasoma ya kwamba Musa mauti yalipomkaribia alimuomba Mungu, usiniue mpaka unisogeze karibu na Masjidul Aqsa, nife karibu na mahala hapo. Hili ndugu zangu, hivi ndivyo ilivyo Masjidul Aqsa, hivi ndivyo kilivyo kibla cha kwanza cha Waislamu. Jambo la pili muhimu, kwa nini sisi tunaikumbuka Masjidul Aqsa? Tunaikumbuka Masjidul Aqsa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, amnul alam huwa amnu Masjidul Aqsa. Amani ya dunia, utulivu wa dunia upo kwenye kutulia eneo lililoko Masjidul Aqsa. Kwa ibara nyingine nzuri, kama Mashariki ya Kati haitokuwa na amani, haitokuwa na utulivu, dunia haiwezi kuwa na amani. Mitume wote mnaowasikia ndugu zangu, walipotokea wametokea Mashariki ya Kati. Sisi hapa Tanzania viongozi wetu wamekuwa wakitamka mara kwa mara kwamba huwezi ukasema Tanzania hakuna hata mgonjwa mmoja wa korona. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi kwenye dunia. Yaani Tanzania sio kwamba ni kiji aina fulani cha mji kiko mbinguni. Kwa hivyo yanayotokea duniani lazima athari zitukumbe na lazima zitupate. Amani ya Mashariki ya Kati, amani ya Masjidul Aqsa ndiyo amani ya ulimwengu. Sikuambia kwamba sisi Waislamu viongozi wetu wa dini tunavyoiangalia dini, tunavyoiangalia Al-Kaaba, tunavyoiangalia Makka, tunavyoiangalia Madina, tunaiangalia ndiyo kunakotokea viongozi wetu, ndiyo sehemu tunayoiga dini yetu. Sehemu hii kama haitokuwa na utulivu, tutajidanganya kama dunia itakuwa na utulivu. Haiwezi kutulia hata siku moja. Lakini ikutoshe, utajiri duniani uko wapi? Utajiri mkubwa duniani uko Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ikiyumba, ikiteteruka, viwanda vyetu vyote vimeteteruka. Na tumeona miaka ya nyuma kabla ya kuundwa OPEC, Warabu walipoungana wakakataa kuuza mafuta yao, wazungu tumewaona wamepanga mishororo ya kwenda kununua mafuta na magari yao yakawa hayafanyi kazi.
Sasa amani ya Mashariki ya Kati ndiyo amani ya ulimwengu. Haya yote nimeyasema kuhusiana na Masjidul Aqsa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, vipi alivyokanyaga katika ardhi ile na aliyoyafanya. Isa alayhi salam, ambaye kwa ndugu zetu wa Kristo wakimuita Yesu au Jesus, bwana huyu amezaliwa wapi? Amezaliwa kwenye hapa hapa mji wa Jerusalem. Amezaliwa kwenye Kanisatul Qiyama. Kwa hiyo tunapozungumzia, tunapotaka umoja wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hususan Wakristo, kwamba wawe ni kitu kimoja, moja ya sehemu inayowaunganisha ni Masjidul Aqsa na ni Jerusalem. Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Nabii Musa, mji mnaousikia Al-Jalil ulioko katika ardhi ya Palestine, mji wa Al-Jalil asili yake ni Al-Khalil. Sasa Al-Khalil ambaye ni Ibrahim ndiye chimbuko la Waislamu, ndiyo chimbuko la Wakristo, ndiyo chimbuko la Mayahudi. Kwa hivyo leo tunapoikumbuka Jerusalem, tunapoikumbuka Masjidul Aqsa, tunakumbuka mahala muhimu ambapo ndipo panapoweza kuwaunganisha Waislamu, Wakristo pamoja na Mayahudi. Hakuna mahala pengine. Kama ni Makka, Al-Kaaba haiwahusu Wakristo, haiwahusu Mayahudi, lakini Masjidul Aqsa inawahusu wanayoifuata Taurat, inawahusu wanayoifuata Injili, inawahusu wanayoifuata Quran. Na katika maneno mazuri hapa, na niyaseme, na nimezungukwa na ndugu zangu Ahlu Sunnati wal Jamaa, ni msafara wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab katika Kanisatul Qiyama alipotembelea Palestine, akaingia kanisani, kanisa alilozaliwa Yesu, alilozaliwa Nabii Isa alayhi salam, na ukafika wakati wa swala, askofu akamwambia simama hapa uswali. Allahu akbar. Askofu simama hapa uswali. Sayyiduna Umar akasema nikiswali hapa watu watakuja paabudu hapa, naomba nikaswali nje. Akapewa nafasi nje akaswali. Hapo aliposwali Sayyiduna Umar pamejengwa msikiti upo, Masjidul Aqsa. Na haya nimeyasema kwa aliyoyagusia Sheikh Mbukuzi. Baadhi ya watu hudhania Masjidul Aqsa na Palestine na Jerusalem ya Mashia. Mashia kuna wahusu nini? Haya Mashia kwa ukuhi. Kwa hivyo ni ardhi ya Waislamu, ni mahala pa Waislamu, ni msikiti wa Waislamu. Kwa hivyo tunapokumbuka Masjidul Aqsa, ndugu zangu, tunakumbuka umoja wa dini hizi tatu. Na tukiwa mahala hapa kama maimamu na vyombo vya habari vinatuchukua na nyanyua sauti kwa vyombo vya kimataifa kwamba kama wanataka kweli dunia iwe mahala pa amani, dunia iwe mahala pa utulivu, dunia iwe na mshikamano, ni jambo la Masjidul Aqsa lipatiwe solution.
Ni jambo la Wafalestini lipate solution, lipate hal. Ndiyo itakuwa sababu ya sisi Waislamu na ndugu zetu Mayahudi na ndugu zetu wa Kristo kuwa kitu kimoja, watu wenye vitabu vinavyotoka mbinguni, Al-Quran, At-Taurat, Al-Injil, Az-Zabur. Jambo jingine muhimu katika jambo linalohusiana na Qudsi ni jambo la uwanadamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man lam yahtamma bi umuri almuslimin falaysa bimuslim, mtu ambaye hana habari na mambo ya Waislamu huyo si Muislamu. Muislamu ni yupi? Ni yule mwenye sifa ya Mtume Muhammad, harisun alaihi ma anittum, harisun alaihi, yale yote yanayowakera watu Mtume yalikuwa yakimkera. Bilmu'minina raufun rahim, waumini wenzake alikuwa akiwaonea huruma. Ni wajibu wetu kama Waislamu, yanayowakumba wenzetu duniani, wawe ni Waislamu, wawe ni Mayahudi, wawe ni Manaswara, wawe ni Wakristo, tendo la kwamba ni wanadamu, tuna haki ya sisi kuguswa. Hivi ni kweli yasituguse yanayotokea Somalia? Uislamu wetu utakuwa na mapungufu. Hivi ni kweli yanayowagusa Waislamu wa Yaman na matatizo yanayowakumba yasituguse? Uislamu wetu utakuwa na matatizo. Hivi ni kweli yasitukumbe, yasituguse yanayowatokea wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah kama sisi walioko Syria, yasitukumbe, yasituguse? Hivi yasituguse ya wenzetu wanaoitwa akina Abdallah, akina Kasim, akina Jumaa, yanayotokea Iraki yasituguse? Yasituguse yanayotokea katika ardhi ya Palestini ya kutisha na mazito? Uislamu wetu utakuwa na walakini, na Uislamu huo una hatari, huo ambao haumgusi, hauna habari na jirani. Maimamu, na naomba mnisahihishe kama nitakosea, kama imamu atachukua tasbihi yake alafu akajifungia chumbani kwake, akawa na tasbihi ndefu kwa hisabu ni 1000, akakaa mle ndani wiki nzima, kazi yake ni kusema tu subhanallah, la ilaha illa Allah. Alafu jirani Muislamu akafa, akakosekana mtu wa kumkosha, kumtia sandani, kumzika, huyo imamu anakwenda motoni. Maimamu nakosea? Imamu Shekhe Mbukuzi yuko na tasbihi ndani, anamsabihi Mungu, kazi yake ni kusimama na kusoma Qur'ani tu wiki nzima, lakini kuna jirani amekufa hapo, hakupata mtu wa kumkosha wala mtu wa kumkafini wala mtu wa kumswalia wala mtu wa kumzika. Wewe imamu na tasbihi yako unakwenda motoni, unachomwa. Kwa nini? Kwa sababu hukujali ya watu, hukujali ya watu. Man lam yahtam bi umuri lmuslimina falaysa bimuslim. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, Masjidul Aqsa ni msikiti wa Waislamu, na kuukumbuka msikiti huu si jambo baya, na hapa napenda nirakizi sana. Kuukumbuka msikiti huu si siasa.
Jambo la kuikumbuka Masjidul Aqsa limefanywa ni jambo la kisiasa. La, sisi hatuamini kama ni siasa. Na dalili ya kwamba si siasa, ndiyo maana leo tuko hapa. Na kesho tutatoka barabarani kupaza sauti zetu kusema kwamba hapa Tanzania tuna amani, hapa Tanzania tuna umoja. Billahi alaikum, raha iliyoje umoja huu. Tumekaa hapa shekhe madhehebu, wala hatuulizani madhehebu zetu. Mimi Mbuku sijui madhehebu yake ni yapi. Hatuulizani madhehebu, hatuulizani twarika, hatuulizani rangi. Sote tuna miamvuli yetu miwili mikubwa. Mwamvuli wa kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwamvuli wetu mwingine ni wa Tanzania. Kesho tutatoka tuiambie dunia barabarani, sisi hapa Tanzania hatujui kubaguana, tuna umoja. Hatujui kutengana kwa rangi zetu wala kwa madhehebu zetu. Hapa Tanzania ni amani tupu, ni kama vile Lailatul Qadri, salamun hiya hata matla'il fajr, ni amani tupu, hatuna mizozo. Tunanyanyua sauti kesho kuiambia dunia tunataka Mashariki ya Kati iwe na amani kama Tanzania. Haya, siasa iko wapi? Kwa hiyo maimamu, na waombeni kesho kama tulivyo, tujitokeze tuwaombee wenzetu utulivu kama tuliokuwa nao hapa Tanzania, wawe nao na wao. Jambo la mwisho na muhimu kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho ni kipindi baada ya kutoka kwenye msiba mkubwa wa mheshimiwa aliyekuwa rais wetu John Magufuli, lakini vile vile bado tunaishi katika zama za rais mwingine, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tumeonelea vile vile katika mambo ya kuyafanya hapa, kwa sababu waliokusanyika leo ni maimamu, ni viongozi ambao siku za Aljumaa wa Tanzania wako chini ya mimbari zao. Ningeomba tusome dua maalum kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na dua hiyo mimi nitatia Fatiha. Sheikh Mbukuzi yeye ndio ataomba Mungu au atachagua ni imamu nani aombe Mungu, lakini mimi ndio nitatia Fatiha. Fatiha yangu itakuwa kama Fatiha ya mzee mmoja wa Kizaramu. Mzee huyu alikuwa akiitwa Mzee Mamboleo. Mzee huyu wa Kizaramu Fatiha yake ilikuwa nusu saa, yani ile mpaka akija akisema Al-Fatiha nusu saa imepita. Kwa hiyo Sheikh Mbukuzi, naomba nitie Fatiha ya mzee Mamboleo alafu nikuachie dua inshallah. Fatiha hii malengo makubwa inshallah, kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa baraka za vinywa vya maimamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya dua itakayoombwa iwe Mama Samia kwa dua hii Mungu ampe afya njema, lakini vile vile Mungu ampe uzima, aina zote za maradhi mama yetu ambaye ndiyo rais wa nchi amuondolee. Lakini vile vile unapokuwa katika uongozi kama ule, hasadi zinakuwa ni nyingi, mabalaa yanakuwa ni mengi. Inshallah kwa baraka ya Fatiha hii basi aina zote za hasadi zimuondokee Mama Samia Suluhu, na yoyote anayemkusudia kwa shari basi shari yake mrudie yeye mwenyewe, ziwe ni shari za watu, ni shari za majini, ni shari za maibilisi. Lakini vile vile cheo alichokuwa nacho ni kikubwa, kinahitajia hekima, busara, utulivu. Mwenyezi Mungu tunamuomba ampe busara, azidi kumpa hekima, ampe utulivu, ili aipeleke nchi hii mahala palipokuwa pazuri kama wenzake walivyopita. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana ya Allah, innana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka antar ra'ufur rahim. Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la maridan illa shafaitahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana salah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma rabbana inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya alima sirri minna la tahtika sitra anna wa afina wa afna wa lana haythu kunna. Ya Allah lana bis sa'ada wal khatimatu wash shahada. Ya Allah bi da'wati mujabah wal arsh maftuha babah. Ya Allah bi tawbatin wa qabulin wa ihsan. Ya Allah bi tawbatin qabl darj al akfan. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husn khatimah. Allahumma rabbana afina waltuf bina wahfadna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma rabbana ajir bi farajika ajilatan alayna wa ala kafati al-muslimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.